President wa wheelbarrow ni president wa poverty. Poverty, poverty, poverty. Poverty. Hakuna mazuri. Tusidanganyane bana. Ruto is the president of poverty.
What?
Ruto ni president of poverty.
Is there anything wrong with your head?
Eh. Umewahi kusikia mahali Masaki ana shout vile Jalas ana shout? And Masaki is a very close friend to Ruto.
Exactly.
Mumewahi kusikia akiongea hapa tapa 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 tapa? The way Jalas is doing.
Hapana.
He's going to spill all the beans kabla hizo beans ziive. Si ati ninamchukia. Hiyo ndio character yake.
Jesus.
Kwa nini nitetee ujinga? Jalas ni mjinga.
Mimi nimesema kuwa naenda kuwa senator.
Yesu!
What do you say?
Sikia kitu nimesema, si ati natamani kukua. Nimesema naenda kukua senator. Nairobi inataka oversight. Kwa nini nimeamua kusimama hii senator? Broadbase pia itakuwa na candidate wao.
We don't care.
Ndugu yangu amesema yeye liwe liwalo hata support William Ruto. Si ndio? Kama Broadbase watu wakisikizana pia lazima kukue na candidate.
Hey!
Naenda kukutana na yeye macho kwa macho. Naenda kukutana naye humundu humu. Kama nyinyi mmeogopa, mimi wasiogopi by the way. Tunaenda nayo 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 nayo.
Really looking forward to this politician. Anisaidie kupanda juu.
Nice.
Eh, Jalas, hebu hata leo nikuchambe.
What?
Let me sit you down. Jalas, uko hapo juu. I will come to overtake you ukiona hivi. I was so humble. I was just smiling. But that guy, yani he rubbished me. That was, yani alini katakata kidogo kidogo akanirusha huko. Watch this space. Na tukuje na kura zetu. Unafikiri umefika Jalas?
Yes.
Unafikiri umefika?
Yes.
Ulinidis. Eh? And then you are defending Madam Boss. Jalas, I'm coming for you. What is loading? Nimenyamaza sana. Jalas anafikiri amefika ati anaendesha Lexus. As we don't drive those things. We drive BMW or Mercedes Benz. Lexus ni gani hiyo? Ah ah. I should have not addressed Jalas.
What be this? What be this?
Jalas is a one term ginene.
He hot tea.
One term ango MP. Ni MP ama ndio? Jalas ni MP wa Lang'ata. Aende akiedaga.
Sasa ni kama Lang'ata constituency ishaenda. After Jalas amesema yeye anataka useneta. Sasa Nyako amesema anataka hiyo kiti. Eriko amesema anataka hiyo kiti. Sasa wacha tu assume Jalas hawezi pata ticket ya useneta, aamue sasa anarudi UMP. Mi naona huyu jamaa atahangaika sana kwa sababu Eric Omondi atamnyang'anya hiyo kiti, na kama si Eric Omondi, Nyako pia amesema ako interested. Na Nyako anasema yeye iwapo atawania hiyo kiti atachafua huyu jamaa vumbi mapema sana. Sasa makosa ni Jalas akose ticket ya useneta, mambo itakuwa imechemuka kwa sababu hiyo kiti ni kama ishaenda. Unajua last season, last election baba ndiye alifanya Jalas akakuwa nini? Akakuwa MP kwa sababu alisema tiketi ya ODM tunapatia Jalang'o. Na wengine wanasema kwanza Jalang'o alienda akapiga magoti, aka request ndiye akapewa hiyo ticket. Sasa this time round lazima huenda kitamramba.
Raundi hii naenda kuchinja kondoo juu ya kaburi. What? Naenda kuchinja kondoo juu ya kaburi ya mamangu.
God have mercy upon us. Very interesting.
Mi siendi kwa waganga. Uganga iko kwetu. March tunachinja kondo ingine. 'Cause ile nilichinja is working very well.
What?
Perfect.
My God.
So kaini rada. Hamjakuwa confused bado. Bado sijawachanganya.
Hata bibi ya Jalango atapigia Sifuna.
Leo naye wahenga wanashangaa.
Jalango mwenyewe anaweza pigia Sifuna. This is not a comedy skit.
Hey!
This is real life bwana.
Exactly.
Alishikwa mkono na baba akawin Lang'ata. Anadhani alikuwa win. No. Mimi wakati la Jalango alikuwa anasimama Lang'ata, I don't vote in Lang'ata but I supported him.
Allah. Allah.
He is a liability to the leadership.
Eh?
Why should we vote for him?
Is there anything wrong with your head?
What thing has he prosecuted in government? Which committee is he in? Which motion has he contributed to conclusively? Nothing.
No, they where God keep you abeg.
Why are we even talking about him? Tunampatia airtime ya bure. Akilead baba aongee na Ruto, how is that beneficial to the people who cannot afford school fees?
Okay.
Now your head correct. Is that a legacy he wants to go to the ballot with? Ati ni lead baba akaongea na Ruto.
Nyako, wewe ni two term.
What?
I'll be anything that will bring solace to the common mwananchi.
Come again.
Yani watu wapumue tu, watu wa feel ni kama government inawajali. I will support that part.
God forbid.
So long as Kenya wa kawaida anateseka, we are not going to clap for anything here.
Exactly.
Thank you very much.
So after Jalas kujipiga kifua, Wakenya wameanza kureact ama kurespond kwa hiyo story, na wengi wanasema hata huyu Jalas mwenyewe atapigia Sifuna kura. Wengi wanasema hata marafiki wa Jalas watapigia Sifuna. Hata nimeona kuna jamaa amesema hata bibi ya Jalas atapigia Sifuna kura, kwa sababu wanasema Sifuna saa hii ile ground ameshika sio rahisi. Wakenya wanasema ndio upate serikali imechange attention, yaani imedivert attention yote kutoka kwa Gachagua ama kutoka kwa opposition, imepeleka kwa mtu mmoja anaitwa Sifuna, ujue ground sio rahisi. So watu wameanza kupatia Jalas warnings, wanamwambia asifikirie kuwania useneta Nairobi ni sawa na kufanya comedy. Wanasema inafaa ajipange na ajue what it entails, ajue hii siasa ya Nairobi ni ngumu. Na wanaendelea kumkumbusha ye ni MP kwa sababu ya Raila, na Jalas ni mmoja wa wale ambao Raila aliweka kwa hiyo viti. Sasa saa hii baba alinyamaza, watu wanasema tunangoja tuone hii vifua yenye watu walikuwa wanajipiga na hii kifua yenye Jalas anajipiga saa hii, ati anataka useneta na lazima ataichukua. Wacha tuone itamfikisha wapi, kwa sababu wanasema there is no way William Ruto atakubali ati UDA ipeane hiyo kiti venye ilipeana last election. Anasema lazima ata make sure hiyo kiti wameichukua tena. So mambo ni mawili, ni either Jalas anaenda kufinish his political career ama anaenda kuirestart vizuri. So tunangoja tuone in 2027 nani atakuwa mbabe wao.